Ya le 22 sasa ni kuweza kuagana na mustaafu wetu Reverend Mahindule, na tutaanja na 8h30 mpaka 14h juste. Nyinyi nyote munaalikwa.
Na ile madhabahu. Usitafute baraka zako njia yenyewe haiko yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema huyu baraka zake atazipata hapa, usiseme utanungunika juu ya ile jambo. Achia Mungu vyake na wewe ufanye vyako. Manunguniko haina baraka, lakini manunguniko inatuangamiza. Kaina manunguniko yake haikuacha Mungu apokee sadaka yake, kwa sababu alinungunika, ile haikumsukuma aweze kupokea sadaka yake. Kuna vitu vya mingi vyenye unaweza fanya, unasema unafanya vya watu, lakini hautavipokea. Wangapi wameua mandugu yako makazi, lakini hakuna siku watakupatia ile kazi. Unapatia shefu wako sumu kusudi shefu akufe. Utasikia siku gani walikuwa unasema aloro shefu alijue tu mwenyewe amenomea mwa ile post, hautavionaka tu kidogo. Unaua mtu juu ya mamlaka fulani aliyo nayo, lakini haitakuwa yako. Unaweza ua mtu bila ujue, walikupatia za chilimba, aloro unamuua. Reality nasema zile zenye walikupa hazitageuka kuwa zako, na hata uzinyang'anye juu umemuua, lakini Biblia inasema mali ya wizi haina nini? Haina baraka. Unaweza nungunika juu ya hali fulani, lakini uweze kuelewa kwamba matokeo ya kunungunika ni mabaya kuliko faida zinazokuwa pale. Maisha ya Kaini tunaijua vizuri sana. Biblia inasema manunguniko ya Kaini mpaka leo chenye alifanyaka kingali nasema mbele ya Mungu. Mungu angali nakumbuka chenye Kaini alifanyaka. Manunguniko inaweza kuingiza njia yenye utafanya dega na ile dega hakuna mwenye ataisahau. Hii viti ya dada yenye mnaona hapa imeua watu wangapi hapa? Simekula hapa watu wa mingi sana. Watu wenyewe walinungunikia wenzao, wamingi walipotezea maisha yao hapa. Ninakumbuka wadada wengi wenye tulipoteza mkartie, lakini walikiaka bawia hapa. Manunguniko inaweza sukuma mtu afanye kitu kibaya. Manunguniko inaweza lamusha mawazo mabaya kwa maisha yako. Na Biblia inasema sura ya Kaini ilikunjamana. Ilikunjamana, yaani ile manunguniko iliguza neno la sura. Choko nyingine nilisema hapa, manunguniko inaharibisha afya ya mtu. Biblia inasema Kaini sura yake ilikunjamana kwa sababu wakati alikuwa anatembea roho yake ilikuwa presente a partir ya sura. Kuna watu unaweza develope tabia fulani, mbino huko mkolerike, kolere yako wakati wanapokukosea, kama hauyalipisha kisasi na hauyatulia, ile roho iko na kuzogesha karibu na bulozi, tageuka kuwa mlozi na ile sura yako itafanana balozi. Wanapoangalia wanasema yenye nafanyaka na sura égale la même chose. Ni matokeo ya manunguniko yenye natuingiza mambo mabaya. Wapsikologe wamoja wamesema wenye wako na maroho mubaya wamingi hawanenepaka. Kulinaweza kuwa kweli wakati wapsikologe wamesema pourcentage ya watu wengi wenye wako na maroho za mbaya hawanenepake. Haiko wote wenye hawanenepake ndio biko na roho mbaya, siseme hivi, lakini wanasema roho mbaya inaweza acha mtu asinenepe, kwa sababu mtu wa roho mbaya mafikiri yake yote na maisha yake yote anawazaka tu mabaya, na ile mabaya inakukuliaka muda iko na raisonner mabaya, na ile muda yenyewe inakula na iko na kudodesha. Siseme wote, lakini bapsikologe wanasema wa mingi, haiko wote. Inabidi Mungu atusaidie katika maisha ya manunguniko, hakuna kenye tunaweza pata. Nimalize na habari ya baba moja. Baba moja alipata.
Na Mungu akujalie neema. Mshimame. Uliahidia kuhusu jambo la retraite, au na wewe ungali na nia ya kusema ninaomba uongeze kitu fulani ili mkutano upitike vizuri, uweze kusimama ili tuombe na wewe. Tuongeze wale wengine watu ambao waliahidia nao vile Mungu amewapa neema kutimiza, na nyinyi vile msimame. Uliahidia na Mungu amekupa neema kutimiza, na nyinyi vile msimame. Karibu sana. Karibu. Karibu sana. Tunaomba. Baba wa neema na Baba wa uwezo, tunashukuru kwa ajili ya wana wako hawa. Tunasema asante kwa sababu wengi wamekubali kazi yako, lakini hawajapata kitu mpaka sasa. Hawana kitu mikononi mwao. Baba, ninawaombea wewe unayejua kubariki, unayejua kutenda, uende ukawatendea miujiza, wafungulie milango ya baraka, waweze kugusa baraka ambazo umewaandalia. Acha deni walizo nazo waweze kuzilipa. Kwa mchana wa leo, kwa juma hili, wanapoenda kazini, acha wakutanane na muujiza wao, acha wakutanane na baraka zao, acha waone kila ambacho umeandaa kwa ajili yao. Asante kwa neema, asante kwa baraka, na asante kwa mambo yote utakayowatendea. Hivi Mungu usiwasahau, uendelee ukiwakumbuka, uendelee ukiwajalia neema, usiwaime chochote. Baraka zako ziendelee kutawala ndani ya maisha yao. Wale ambao wametimiza, uendelee kuwabariki tena zaidi na zaidi, kwa sababu kazi yako ingali kubwa mbele yao. Wataandaa zawadi, wataandaa mambo mengine, enda ukawabariki na wewe ukawajalia tena neema kwa yale ambayo yanabaki mbele. Tunaombea kanisa lako ulinzi bora, uwalinde na kuwasimamia katika maisha yao, usiwaime chochote. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Hivi kesho niongeze kwa ile ambayo muongozi aliongeza. Kesho tutaombea vile wakaka na wadada wa selibatele wote. Mtumishi atawaombea nyuma ya somo, lakini vile vile mbele ya somo watoto tena wataombewa. Watoto wana hatari nyingi ambazo zinawatafuta. Hivi kesho wataombewa mbele ya somo na nyuma ya somo. Tutaombea waselibatele wote, wote ambao hawayakazala vile vile tutawaombea, matasa wote wataombewa. Na siku ya tano tulisema tutaombea kazi zetu mbalimbali. Utakuja na echantillon ya kazi yako, nasema vyenyewe ninafanyaga njoo hivi, tutaviombea na utarudia navyo nyuma ya maombi. Mungu atubariki.
Amen. Tunaweza kuchapa mikono kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametuambia. Basi vile tutaweza kuwa tukileta sadaka yetu pale kwenye kikapo, tulete sadaka tukileta matangazo haya. Matangazo ni kwamba tumefika watu 166. Mungu aendelee kuwabariki kwa sababu idadi yetu inaendelea juu, na tunaendelea tukisema Mungu aendelee kuwapatia nafasi ya kukuja kushiriki baraka za kila asubuhi. Tunashukuru wote ambao wanaendelea kufuatilia somo zetu kwenye mtandao, tukiwatangazia kama Mutiri tunakuwa na television ya YouTube na somo zote ambazo tungekuwa nazo tangia siku ya kwanza, nimeona sasa technicien amezitia kwenye mtandao, kwa hiyo tunaweza kufuatilia CBCA Mutiri TV. Ni vile ambavyo unaweza kupiga pale kwenye YouTube yako na utapata somo zote tangu siku ya kwanza, CBCA Mutiri TV, na utaweza kupata somo zote. Tunaomba kama sekretari iko katikati yetu, ikiwa kuna matangazo mengine sijui, ila siku ya tano watu wote ambao tunakuwa nao pamoja katika komisio ya retraite tumepata ma invitation tuweze kukutana.
Analamukia Kiarwiri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Tutaweza kuinuka, tuinuke na tuweze kuomba pamoja na Reverend Mahindule. Ataweza kusonga hapa mbele ili aweze kuleta neno la baraka kwa ajili ya mchana wa leo. Tunashukuru sana.
Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwaminifu, ametubariki sisi kusikia na kujibu kama tukiomba kwake. Mungu atatusikia kama tukiomba kwake. Kweli kweli atatusikia. Wa milele, wa milele, wa milele, Mungu wa neema na baraka zote, ni wewe tumekaribia, tumekutafuta na ulisema kwa neema wote wanaokuja kwako kukutafuta watakuona. Umedhihirisha ndani ya nafsi zetu kupitia mtumishi, na neno lako tumekwisha kulipokea. Hii ni kanisa lako, hawa ni watu wako uliowazaa katika mateso makubwa, na katika mateso mengi umekubali tuyapitie, magumu mengi umekubali tuyapitie, na ni wewe peke tena unatosha mpango. Bwana, kwa mipango yote unayoyatosha, nawe unayasindikisha wewe mwenyewe, unajua kuvifikisha mwisho. Ni hawa hawa katika mateso makubwa ulikubali utimize mpango wako. Hivi kila mtumishi wako, kila Mkristo wako, kila mfuasi wako, na hali na matatizo anayokuwa nayo, Bwana akuone, ukutane nasi katika njia zetu, katika kazi zetu, katika chochote tunachokigusa, kusudi kitukuze jina lako, kikuletee utukufu. Na sababu ya hii, licha ya jua kubwa ndani mwake tunapitia, kwa kuonesha ya kwamba wewe unaandamana nasi, kama vile seksio ya makanisa ya Makedonia, jua ilikuwa kubwa huko Yerusalemu. Bwana, ulitumia seksio hii kimaajabu, kama vile umetumia Wakristo hawa kimaajabu katika hali, katika mazingira na taabu tunamoishi, kuonesha ya kwamba wewe ni pamoja nasi. Wametenda zaidi kuliko uwezo wao. Ni mahali kila mtu ataweza kugusa kila kitu ambacho anakifanya akuone, sababu kweli mazingira yanapokuwa makubwa hivi, moto unapowaka sana na masumbuko yanakuwa mengi, wengi wanakata tumaini na imani inacheza. Bwana, tusaidie kuwa na msimamo hata hivi kwa neno hili tujengwe, hata neno hili tupate nguvu kuendelea mbele, tena kutenda zaidi licha ya jua, tutende zaidi kuliko uwezo, na wewe ndio unakupatukuzwa. Jioneshe kama Mungu katika kazi za wanaofanyabiashara, safari za kwenda na kurudi, wakuone, wakutukuze. Wale wanaolima, wale wanaofuga, wale wanaokuwa wafanyakazi, kila mtu kwa kile anachokigusa, licha ya jua kubwa, tukutazame ni wewe, tuvuke yale tunayoyapitia, lakini tukuone ni wewe ambaye unaruhusu jambo hili, nasi kama vile tunakuwa matokeo ya matukio magumu. Bwana, unajua ni nini utazaa, hata kama wavamizi wanakuwepo, wavamizi unawatazama, unawajua. Hivi pekee yako jihusishe nao, sisi ni watumishi wako, hivi kazi ni zako zile ambazo unafanya. Bwana, acha zikutukuze. Tumesimama kama mtu mmoja kutaka kurudi nyumbani kuendea Enda